Nikamchamba yule muza genge hatari.
Shoga yangu hujaacha tu mambo ya kuchamba watu. Utakuja kupigwa wewe siku wewe. Mimi sipo.
Wee! Unanionaje? Wa kunipiga mimi hapa nani? Ha, mbona kitawaka?
Haya, shemeji yako anakuja, usibinga nikampokee. Unavyopenda nyama kama Mmasai. Sisi tu tumekula nyama.
Wewe upendi nyama? Kama upendi nyama leta nirudishe buchani tulete michicha yako.
We, nakutania tu. Hapa nimeanza kupika na pilau. Simu kwenye kibango imepungua shilingi 2000 tu.
Hilo tu. Usiwaze mke wangu, sema lingine.
Ndio maana nakupenda. Haya, mvua mingo yako hiyo ukaoge mume wangu. Maji yako bafuni tayari.
Haya sawa, mimi nipo ndani basi.
Mwenzetu vipi? Mbona mikono mitupu?
Da, ya kuacha tu mke wangu. Yaani biashara imekuwa ngumu sana. Nahisi kuna kitu hakipo sawa. Mbona nasikia harufu ya pilau?
Habari za asubuhi jamani.
Safi. Mume wangu, huoni kama watu wanatunyima raha?
Kweli kabisa mke wangu. Mimi kinachoniumiza kichwa ni kuona biashara yake inaenda vizuri, hafu ya kwangu afadhali ya jana kila kukicha. Mimi nahisi Juma kuna nguvu atakuwa anatumia. Kuna haja ya kumchinjisha tuone.
Eti ni kweli. Usikute kasha kufunga. Mimi naona tumjaribu leo usiku.
Sawa.
Niuzi mnyawa.
Ubaya! Ubaya uendelee. Ubaya!
Mume wangu, mbona tuko nje?
Nikuulize wewe, mbona ndani? Yesu wangu.
Mume wangu, hawa watu unawaelewa kweli?
Yaani mimi ndio amenichanganya kabisa. Yaani mambo yao yanaenda sawa, hafa hawana kinga yoyote. Sio kweli. Itakuwa natuigizia. Ila dawa yao ninayo.
Dawa gani tena? Mwanaume una hila wewe, ukipanga jambo lako Haya, ngoja nione kidume kikipambana hii vita.
Mke wangu, mimi naona tuame tu. Kama tumeanza kulazwa nje, tutakuja kufa bure hapa.
Unadhani kwamba ndio suluhu matatizo?
Sasa tunafanyaje? Au tuende kwa mganga?
Unaona akili yako ilivyokuwa finyu mume wangu. Wewe unadhani uchawi ndio unaweza kupambana na wachawi. Wewe ungesema tumshirikishe Mungu.
Kweli?
Ndiyo. Na kuanzia leo huku ndani tabia ya kulala kama wapagani tuache. Na kuhusu kuhama, mume wangu sawa, Mungu atatupambania.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu mama. Usiwe basi na hofu, upo na mimi. Sawa?
Haya mume wangu.
Haya. Sio nisaidie maji ya kunywa.
Haya.
Tulia, tulia huko. Tulia huko. Jamani! Wewe mshenzi, unapenda kula kuliko kufanya kazi. Ukiendelea na tabia hii na kukula nyama, rudi huko. Mshenzi wewe, rudi huko, rudi huko. Nashika. Nitakukula nyama wewe, mshenzi mkubwa wewe. Unapenda kula tu.
Sasa wako sawa hivi.
Siwezi kusahau bosi wangu.
Haya.
Haya.
Wahi kurudi, si unajua mwenzako na wivu.
Haya, ushinde salama.
Ah, bye.
Haya, bye.
Mwah. Haya, kulikoni mwenzetu? Mbona mapema? Alafu kama mgonjwa au njaa ujala?
Hapana mke wangu. Nahisi homa kali.
Tena una umakali. Tena ndani ukapumzike nikakuletea vidonge ukanywe.
Sasa mume wangu, kama hospitali wanadai ugonjwa uonekani, tufanye nini? Mungu wangu, au ndo tujaribu kwa mganga? Maana hata sielewi.
Mke wangu, kwa nini unamkatia Mungu tamaa? Kwa nini tusimshirikishe yeye? Mimi naona wazo lako la Mungu lilikuwa sawa zaidi kuliko wazo langu la kwa mganga. Tuendelee kumtegemea, atatuokoa tu.
Basi lala pamoja nikuchukue.
Unaona mambo yangu yale? Ha? Ya hapo ni mchekenya tu. Ha? Sikia, raundi wanazika.
Yaani we kiboko mwanangu. Nimekupa saluti.
Na siku zote mambo yangu hayanaga kona kona. Unamwona?
Mwenzangu, ngoja niende ndani mie.
Ha, wewe.